Usije ukasema nashukuru Mungu mimi leo niko hai na hai. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Ni asubuhi ya leo, hadi mchana wa leo niko na furaha. Bwana asifiwe. Hapa ni mara pili kuingia. Nilikuwa hapa hiyo Sunday iliyopita. Nilikuja hapa nilikuwa na matatizo. Kwa ufupi nilikuwa hata sijui kama nilikuwa ninangojea siku ya kukufa ama sijui kama hata nilikuwa sielewi kama nilikuwa nimefika wapi. Bwana asifiwe. Ilifikia mahali nikawa kila siku nikilala na pokonywa uhai. Yaani nitalala ile mapema niombe, nikilala tu kidogo napokonywa uhai. Sasa nitajiona kama nimekufa, alafu nianze kung'ang'ana nataka nifufuke. Sasa ning'ang'ane hivi mpaka nishtuke. Nikishtuka ndio najiona kwani nilikuwa ninakufa ama ni nini? Sasa nitaondoka nikiwa ninashtuka. Baada ya muda nikaanza kutatizika na kichwa. Nikatatizika na kichwa karibu mwezi mzima. Kichwa inauma na inauma hapa katikati. Kana nimekosa kabisa amani, mwili umekosa nguvu. Sasa niko na dadangu yuko kule Mnarani. Alipokuwa kuna mambo amepitia, mamangu akakuja huku. Kumbe mamangu kuja huku ilikuwa ni sababu tu Mungu aniconnect nije nipate hiyo deliverance. Nilikuja hapa hiyo Sunday na nilipofika hapa hata sijui kama ilishikwa na nini. Nilikuwa nimeketi pale. Sasa ile time ya deliverance nikashikwa na usingizi. Hata sikujua kama nililala vipi, kwa sababu nilijikuta nilikuwa naomba, lakini nilikuwa ni kama ninamwambia Mungu leo nataka nikuone. Baadaye baada ya kuongea yale maneno nikapokonywa kama fahamu. Nikajikuta nimelala, nikajikuta niko hata niko kwingine, hata sijui kama nilikuwa niko wapi. Sasa sikujua kama pastor alifikaje pale. Alipokuwa amenigusa nikashtuka. Sasa niliposhtuka ndio nikajikuta niko kanisani. Nikajikuta ndio nimefika huku nje, nikotoka huku nje. Nilipofika hapa nikajiona kama nasikia, yani nisikia kama baridi. Nikasikia baridi, baadaye ndio nikakosa ile nguvu, nikaona sasa sijui kama nilihudumiwa vipi. Yaani nakumbuka vile nilihudumiwa, lakini sijui kama ni kitu gani kilitendeka. Kitu ya ajabu ya kwanza yenye nilijua kama Mungu yuko, Mungu alikuwa na makusudi. Mwanzo shetani alichukua ile akili yangu, nikakosa ile, yani nikawa sijielewi, nikalala. Lakini baadaye kwa sababu Mungu alikuwa amenileta hapa na sababu, nilimuona Mungu. Nilimuona Mungu, manake hiyo kichwa ile kuniuma iliniachia hapa hapa. Alafu hiyo wiki kabla nikuje hapa, nimekuwa nikikoswa na gari kila mara. Nilikuwa nikikoswa na gari, mara kwanza nilikoswa na gari, nilikuwa nimepandishwa na dereva wa pikipiki. Mara ya pili nikakoswa na pikipiki karibu kabisa. Sasa nikawa najiuliza kwani kunaendelea nini? Kunaendelea kitu gani ambacho kinanifuata? Mbona kila mara nakoswa na gari? Time zingine kama niko kazini, pale kazini kuna zile sewage. Najikuta kama yaani najiona kama ambao nitaanguka pale kwenye zile sewage ilijengewa, lakini mimi najiona kama ambao ninaanguka pale ndani. Time zingine niko kwa usingizi naona kama nitaambiwa mtoto wako amegongwa na gari amekufa. Sasa nashtuka. Sasa nikawa najiuliza kwani kuna shida gani? Lakini nashukuru Mungu, nashukuru Mungu manake kile Mungu ambacho amenitendea sijawahi ona, na najua kabisa kule ambako ninaenda ni zaidi, Mungu ananitendea zaidi. Bwana asifiwe.
Amina.
Niliona ufufuzi manake saa hii. Okay, sawa, unajua shetani haachi kukufuata. Nilipotoka hapa hiyo wiki nikamwambia Mungu kama kulikuwa kuna kitu ambacho kimefichika na kama wewe ni Mungu unaweza kunionyesha kitu kimoja baada ya chengine, Mungu nionyeshe. Hiyo siku nilikuja hapa nililala usiku wake, ilikuwa Monday. Hiyo Monday usiku nililala, huyu mtoto babake huyu na babake yule wako tofauti. Sasa huyu mtoto babake ako na rafiki yake. Babake hatuko pamoja. Tulizaa naye lakini hatuko pamoja, kila mtu yuko kivyake. Sasa usiku nikaonyeshwa kuna mahali nimeketi na hawa watoto wangu wawili, lakini sasa kuna paka pale anatusumbua. Sasa mimi nikitaka kumfukuza yule anakimbia, alafu paka anarudi hapo tena. Mwisho yule mtoto wangu akasema si uache nao paka mama, yule mtoto wangu mkubwa. Nikamwambia lazima yule paka nimpige, maana yake anaona ananipigia kelele.
Sasa ile naendelea kumwangalia yule paka, yule mtoto wangu na yule mtoto mwingine wakalala pale mahali. Walipokuwa wamelala yule paka akaja. Sasa nikasimama nikaanza kumfuata na hasira yule paka. Nikamwambia kwani unatafuta nini paka? Na alikuwa amesimama na miguu kama mtu hivi. Nikamwambia sasa umekuja kufanya nini? Sasa ile namwataki yule paka akageuka yule kijana. Alipogeuka yule kijana akaanza kuniambia unasumbua sana. Unasumbua sana na ni mimi ndio maana nilikuwa nikikufuata. Nikamwambia he, ni wewe ndio ulikuwa hizo shida zote ambazo nilikuwa nasema ni mimi mwanzo ulikuwa hata nikufe tangu hiyo last week. Hata nilipoamka nikashangaa kwani huyu kijana ana shida? Huyu kijana hata ni kijana ambaye sikuwa na, yani nilikuwa hata hakuna hata siku moja nilimshuku. Lakini nikawa najiuliza kwani huyu kijana kuna nini kinaendelea? Sasa vile Mungu alikuwa amenionyesha nikamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu kuna makusudi na malengo. Ile siku nilipotoka kwa barabara mtu wa kwanza nilimwona huyo kijana. Sasa nilipomwona huyo kijana roho yangu nikawa nimekosa amani na yeye. Lakini sasa chenye nilimsikia anaongea, yani kama ambao huwa akiniona mimi ni kama amesinywa na mimi vile kuna huyu babake huyu, alafu babake huyu kuna msichana mwingine na huyo msichana ni rafiki yake. Kwa hivyo anasimama ni kama anasimama na huyo msichana, wanaenda sijui kama ni kwa waganga. Sasa nikawa sielewi elewi. Lakini sasa kulingana na venye nilikuwa nimeonyeshwa kule usingizini kama ni yeye pia anahusika. Nikasema Mungu nakushukuru kwa sababu nimeanza kujua kitu kimoja baada ya chengine. The following day kuna mtu mwingine, kuna jirani mwingine hapo. Ni huyo nikaja nikamwambia huyu naye unamjua? Nikasema namjua na hata ni mtu ambaye namjua kabisa, ni wa familia. Lakini sasa huyo naye nikaambiwa sasa huyu naye muangalie vizuri. That day tena nikaonyeshwa mtu mwingine tena. Sasa nikasema kwani mimi nilikuwa niko na line ya watu wangapi ambao walikuwa wananisumbua? Sasa nashukuru Mungu kwa sababu yani ni kama kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaendelea kufunua katika maisha yangu. Alafu huyu mtoto wangu akawa na shida ya jicho. Nilipoondoka hapa tangu hiyo siku hadi saa hii hajasema jicho lina mdudu. Jicho lake liliacha hilo jicho liliacha hiyo siku. Tukitoka naye hapa tukifika naye kule nyumbani alisema mama, yule mama pale alipokuwa ananiombea nimesikia kama akifanya huo mkono hivi akinivuta anatoa hayo macho. Nikamwambia shukuru manake Mungu amekutengenezea. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu pale mahali ambapo nilitoka hata sijui kama sahihi ningekuwa niko mochari ama sijui kama ningekuwa sahihi nikoje, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimepona, niko mzima. Niko mzima kabisa. Hata venye nilikuwa nikuja hapa nilikuwa najisikia niko mdhaifu. Lakini sasa hii najiona niko mdogo huo mwili, lakini nasikia huo mwili umerudi normal. Nasikia niko na nguvu, nasikia nikitembea ni kama ninatembea najisikia ni mtu. Lakini mara ya kwanza nilikuwa natembea niko kama ambao ni koko, lakini sasa hii nashukuru Mungu manake najisikia niko na nguvu.
Amina.
Hayo machache.
Bwana asifiwe. Mama hapa. Mkikumbuka huyu, sijui kama wale wanakumbuka ile Jumapili nyingine. Alikuja hakujua, lakini ile deliverance ilikuwa kali sana. Maana huyu alikuwa amelishwa damu, ilikuwa ni atolewe kafara kwa lazima. So alitoa damu nyingi hapo sana, alitema damu sana ambayo ilikuwa zime. So mapepo hawana huruma. Shetani akianza kukuandama, wakati mwingine anatumia mbinu zilizojificha. Kwa hivyo tushukuru Mungu sana, tutaendelea kuwaombea, Mungu awasaidie.
Sahihi kuna kitu moja yenye imekaa kama kwangu hii wiki imekuwa ni yani after ile kuombewa hiyo vingine imeondoka. Sasa kila siku ile siku kuna siku nililala yani huwa kuna ndoto inakuja ya kuwa nafanya mapenzi na mtu.
Ndio.
Sasa anakuja kwa njia tofauti tofauti. Mara kwanza alikuja kama mwanaume, hiyo wiki hiyo hiyo moja akakuja tena kama mwanamke mwenzangu. Usiku wa kuamkia jana hata nilimwambia huyo dadangu nasikia hata imenikosesha amani kwa sababu nilijikuta nimegeuka mwanaume. Kwa usingizi nimegeuka mwanaume, alafu tulikuwa tuko watatu. Halafu sasa vile nimegeuka mwanaume nikapatwa nikawa nafanya mapenzi na mdoli. Mdoli mwenyewe kabisa. Sasa nikajikuta nimefanya mapenzi na ule mdoli mpaka nimemaliza. Sasa nikajikuta niko mchafu. Nikaa najiuliza kwani niko mchafu? Niliamka kwa usingizi nikaanza kujiangalia kwani niko mchafu ni true ama niko mchafu nilikuwa ni ndoto. Nilipoamka nilijiona nimejaa signs za damu na uchafu. Sasa hiyo ilinikosesha jana amani. Kitu kingine mara nyingi nimelala nikiota huyu mtoto mara nyingine anaingia shimoni. Times zingine nimelala niote anataka kuona na maji. Times zingine nimelala nikaota anataka kuchomeka na nyumba.
Hata mimi mwenyewe nimelala, kuna siku nililala nikaota nataka kuchomeka na nyumba, na kuna nyumba imeleta short, sasa nang'ang'ana kuitoa. Sasa niko na hiyo inanisumbua, na mara nyingi huwa nikiota hivyo tu hamalizi muda anaanza kuugua. Kwa hiyo kuna hiyo, sijui kama mtanisaidiaje, manake kwangu imekuwa ni kama inanipatia stress, sababu hakuna kitu kibaya kama unalala alafu unaletewa mwanaume anafanya mapenzi na wewe. Hiyo imechukua muda. Imechukua muda, lakini sasa hii wiki ilikuja kama yani ina lazima. Imekuja na lazima mpaka imekuwa mpaka nilikuwa sina amani kabisa. Manake naona tu nikilala ile naona nikilala yule mtu atakuja. Time zingine nakuwa muoga. Hata nakuwa muoga manake naweza letewa mtoto mdogo ninalala na yeye. Haijalishi ni wa kike, ni wa kiume ama ni mwanamke mwenzangu ama nijione mimi nimegeuka mwanaume na kaa na mwanamke na mwanamke. Sasa nasikia inanikosesha amani na mara zingine inanikosesha mpaka nakosa nguvu kabisa ya kuomba.
Bwana asifiwe. Hakuna kisichowezekana mbele za Mungu wetu. Hayo yote ni madogo mbele zake. Haleluya. Chanzo cha ndoa nyingi kuvunjika huwa ni mabwana na wake za kiroho na mabibi wa kiroho. Na wengi wako na hiyo shida hata kanisani. Na watu wanafikiria kuisema ni haya, si haya. Wekeni hoja zenu zenye nguvu mbele za na yeye atazifanyia nini? Atazitendea kazi. Kwa hivyo hiyo hoja iliyowekwa hapa, atatoka hapa hiyo kitu imeenda kwa jina la Yesu. Leo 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 leo. Leo leo. Kwa hivyo Mungu atamsaidia huyu. Na wajua ili kanisa ukitaka kusaidika, mimi huwa nawaambia ukweli. Wewe kuwa mkweli. Bwana asifiwe. Aliye hapa ni Mungu. Mchungaji hata akishazisikia hata kuna mahali anaenda kuvisema. Mchungaji wenu si mbea na mke wake. Bwana asifiwe. Haendi kuweka kikao na watu wawatangazie. Haleluya. Hiyo unanena ili iwe ni ushuhuda, na pia anaisikia na yuko hali ngumu. Pia atiwe moyo kwamba ikiwa mwenzangu pia anapitia kama mimi, basi si mimi peke yangu. Haleluya. Kwa hivyo ukisikia mwenzako na wewe pia ulikuwa na hiyo hiyo hali, unaona kumbe hata yako, kumbe hata wewe ni mzima. Unaweza kusema kumbe hata basi mimi hata yangu afadhali. Na hiyo yako ndio ilikuwa na kuvunja moyo. Kwa hivyo watu wana hali hapa, ni vile wakati mwingine pia hata huwezi kuanza unabii umtolee kila mmoja umwambie ABCD. Lakini kwa vile tunaomba Mungu aliye hai, Mungu atatusaidia na wewe utakombolewa.
Kuhusu maji, juzi nilichukua maji.
Yes, maji, eh? Yule ndiye anaongea, cameraman.
Nilipochukua maji nikaenda nayo kule nyumbani. Sasa kuna mtoto wa dadangu ambaye hata hakai hapo nyumbani, huwa anakuja tu siku moja moja, kama pengine ni mchana ametoka tuition anakuja hapo. Sasa nilipofika nikamuona hapo nyumbani. Baadaye ilipofika mchana mchana akasema, "Auntie, mpigie mamangu mwambie nitaenda nyumbani kesho, nitalala hapo." Sasa nikampigia simu mamake, akasema nimpigie babake. Nikampigia babake akaongea naye akasema okay sawa, kwa sababu yuko salama, kwa sababu wajua hawa wasichana siku hizi huwa ni werevu. Kwa hivyo vile yuko nyumbani na amenipigia simu amesema anataka kulala huko, wacha alale huko. Aya. Ikafika time mimi nikaomba, na yeye alikuwa amelala kitanda chake na mimi nimelala kitanda changu. Sasa usiku akaanza kung'orota. Sasa mimi nikashuka kwa usingizi, ni nini hicho ambacho kinanguruma? Kumwangalia ni yeye anang'orota kweli kweli, anang'orota ile hali ambayo sijawahi iona. Yaani anang'orota kama ambao ni ng'ombe. Sasa mimi nikasema, ah, kwani ni usingizi gani huu? Najua kung'orota mara zingine huwa siamini. Kwani ana shida gani? Nikamulika na tochi, sikuelewa, anajitafuna tafuna, alafu anang'orota. Nikakumbuka, ah, niko na dawa hapa. Nikachukua hayo maji. Nikaingiza matone kwa mkono. Nikasema kama vile ambavyo anang'orota, kama Mungu, kama ni kawaida, nataka ang'orote hivi mpaka izidi kabisa, mpaka asubuhi ang'orote kabisa. Lakini kama anang'orota na si kawaida, nikarusha hayo maji na nikakemea katika jina la Yesu. Anyamaze. Yaani on the spot. Hata yale maji hayakumgusa.
Amen.
Aligusa hiyo neti, akafanya kama amepiga po, akanyamaza. Sasa nikakaa nikasikiza, nikasema ngoja nisikize. Hakung'orota mpaka asubuhi. Asubuhi nikamuuliza, kwani wewe nyumbani unang'orota? Akasema hata sijijui, lakini usiku nimelala nikaona kuna mtu hapo kwa dirisha hapo anachungulia. Sasa alivyokuwa anachungulia, nikaona kuna mtu amempiga jiwe.
Nikamwambia basi hakupigwa jiwe, ni wewe ulikuwa unang'orota, na nadhani alikuwa pengine ni mchawi ama vinyua.
Ndio. Ehe.
Sasa wewe ulikuwa unang'orota hali ngumu, hata nimfanya kukumwagia maji haya ya deliverance.
Ehe. Awe.
Akashangaa. Juzi nikakuwa na huwa niko na shida ya asthma. Sasa tangu juzi, yani hiyo iliniacha, lakini tangu juzi niombewe inanirudia tu. Juzi nikachukua hayo maji nikasema haya maji si bure, kwani nimezevento linaliombewa. Nikachukua hayo maji nikakunywa, hata sijui iliendaendaje. Niliamka niko sawa mpaka saa hizi. Hata asubuhi nilikuwa najiuliza. Nikakumbuka asubuhi kwani nilikuwa niko na asthma. Sasa nikakumbuka asubuhi, kwani nilikuwa niko na asthma ama ilikuwa ni mchezo? Sasa nashukuru Mungu, yale maji sio mchezo. Yale maji sio mchezo. Na ukiyachukua achukua 100% kwa unachukua kitu ambacho kiko sawa. Mimi niko na 100% na yale maji, na hata siwezi ona mtu mahali ni mgonjwa nisumbuke. Nitatumia yale maji tu na Mungu anatenda.
Amina, Mungu akubariki. Haleluya. Yes, kile kimenenwa na Mungu kitatimia. Na tuwasaidie katika maombi. Yeye atatoka hapa amekombolewa na watoto wake. Hata yule bado kuna vitu fulani kwa macho, ile kuwasha imeenda, lakini kuna kiangalia angalia bado kuna vuguvugu fulani, sijui nitahitaji.
Anasema akifunga hii moja anaona maji.
Kuna vile nini hivi. Kwa hivyo hiyo nayo niende. Bwana asifiwe. Mungu ni wa uponyaji. Na kuna yule dadake alivunjika mkono naye na bwanake, wao pia wanapitia hali nyingi. Amenipigia simu, tuliwasiliana hata jana jioni, hata ilifani huyo bwana afike, ikabidi arudi kazini mbio, lakini tutakumbuka hiyo familia na pia familia ya dadake. Bwana asifiwe. Najua watakuja, watafika hapa. Watafika hapa. Mungu ndiye anaita watu, si sisi. Mungu atawaleta na watakombolewa. Haleluya. Kwa hivyo Mungu atusaidie, akusaidie na vile umekuja hapa. Anatoka Watamu all the way, amepita makanisa mangapi? Mengi sana. Na ingekuwa ni wewe ungepiga hesabu ya nauli. Ungepiga hesabu ya nauli. Agnes, ungepiga hesabu ya nauli na useme, kwenda na kurudi ni pesa ngapi? Huko ni mbali sana. Na haungekuja. Tumia ulicho nacho upokee kile umekikosa. Maana kile umekikosa ndicho cha thamani sana. Pesa si kitu, hiyo zinapotea, zinaisha, zinaibiwa, lakini tumia pesa upate uhai na utakuwa na afya ya kuendelea kutengeneza pesa nyingi iwezekanavyo. Haleluya. Mungu akusaidie sana. Karibu ndugu. Karibu, karibu, karibu tuambie. Usonge karibu maana sauti hakuna moja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi huwa napenda kuanza na jina langu kwa sababu huwa nataka kufahamiana ni muhimu sana. Mimi naitwa Cornelius Miheso Liembele. Namshukuru Mungu kwa uhai kwa sababu ni mengi amenitendea tangu nikanyage mlango wa kanisa hii. Sasa kwa wale wageni nawaambia ondoa nini? Shaka ama shuku. Mimi tangu nikuje hapa, hii ni mara yangu ya tatu. Nilikuja nikiwa mzee sana, lakini sasa mimi ni kijana mpaka nimecheza leo. Ya pili, ile mafuta Mungu anasikia, yani niko na furaha licha ya kuwa nimefanya kazi miaka 3 bila kupata mshahara. Ile kitu inaitwa mshahara. Unaweza fanya kazi bila mshahara? Si itakuwa ngumu. Lakini nimefanya kazi miaka 3 bila mshahara. Mshahara inaingia kwa account lakini huwezi toa. Lakini nashukuru Mungu sana kwa furaha kwa sababu kupitia kanisa hii amenineemeshea kupitia kwa mtumishi wake na amepeana utaratibu ambao utafanywa, na nashuku ama napendelea muda mwenye si mrefu nitakuja na niseme wenzangu tusherekee pamoja. Kupitia kwa huduma hiyo ndio naondoa wageni. Kama we ni mgeni basi umefika. Hata mimi nimefika na naitwa Siondoki. Kwa hayo machache Mungu awabariki.
Hebu waambie huwa unatoka wapi kila Jumapili ukija kanisani?
Kila Jumapili natoka mahali inaitwa Kijipwa.
Police Station iko Vipingo,
Yeah. Huyo ni askari mwenyewe.
Kijipwa, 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 iko Vipingo. Nafanya na polisi hapo hapo. Ukikuwa na kashida kadogo kadogo tunaweza saidiana tukipatana upande wa pili. Sawa sawa. Na tukikuwa na shida kubwa kubwa tupate pastor wetu atatusaidia. Kwa hayo machache, Mungu awabariki sana.
Lakini kama unajua wewe unastahili kufungwa, acha tu ufungwe jamani. Uwe na haki. Haleluya. Si Mungu ni wa haki. Wewe mwenyewe umemkosea mwenzako ukashikwa. Alafu unataka Mungu, unataka mtu si ufungwe tu jamani, ishe. Haleluya. Haya, karibu sana. Haya, wacha aanze. Tia Lady vile amejipanga, ukimwangalia ana mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Wacha huyu.
Nashukuru Mungu ni mzima, nimemwona akiwa mwema katika maisha yangu na hata katika masomo yangu. Wiki ya kwanza kabla tuanze exam nilikuwa na shida ya kuumwa na kichwa, yaani nilikuja hapa kanisani na hiyo siku watu waliombewa, lakini mimi yani ni roho yangu ilikataa tu na nikakaa hivyo mpaka karudi nyumbani.
Ndio usiombee, ile kataa usiombee. Ndio.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nilipofika nyumbani nilisema kwa nini basi niombewe na pia mimi mwenyewe naweza simama kwa zamu. Sasa nikawa naomba, yani nikiomba yani nahisi yani haipungui mpaka ikakaribia exam. Sasa venye nishapo ile pepa ndio naanza. Kichwa inagonga, yani nahisi tu nipige manduru. Lakini sasa nikaacha ile pepa nikasema, hey, Mungu wangu nitafanya nini? Na ndio imefika. Lakini nikakaa hapo, yani sikuwa na majibu. Nikakaa kama 15 minutes alafu ndio nikaanza. Sasa nikafanya ile exam, nilipofika nyumbani nikampigia simu pastor. Pastor akaniambia okay, ni sawa nitakuombea. Ikakaa hivyo mpaka wiki ya pili akatuma maji ya mzee. Sasa yale maji yalipokuja nyumbani nikasema acha pia mimi nijaribu haya maji kama nitapata msaada. Sasa ilipofika jioni shamaliza kula, nikaomba, nilipomaliza nikasema acha nichukue maji. Nilichukua tu kidogo na nikaekelea hapa, na hapo ndio ilikuwa mwisho kabisa kuumwa na kichwa mpaka sasa. Nashukuru Mungu kwa yale yenye amenitendea. Pia pokeeni salamu kutoka kanisa la Joy Takaungu, vijana wamewasalimia. Hayo na Bwana awabariki.
Kwa jina la Yesu. Amina. Amina. Amina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nasalimu kanisa katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimeokoka na nampenda Yesu pamoja na familia yangu. Ninaona mkono wake ukizidi kunipigania na ninaomba uzidi kuendelea kunipigania kwa sababu ni mengi anayonifanyia. Juzi tulikuwa na huduma ya yule ndugu ambaye tulikuwa tumshukulie, tulichaguliwa tukatolewa hapo. Tukaanza hiyo huduma yetu mpaka kufikia jana, juzi Ijumaa. Hiyo Ijumaa tukasema na hao wengine, Eunice, mamake Pris na Elda, tufanyeni kesha. Yule mama mwingine sijui yuko wapi, yule pale mwisho, mamake Eunice. Tukakuja pale kwa ile, kuna nyumba nyingine pastor alienda akatuombea pale. Tukakuja hapo tukafanya ibada kesha yetu hapo, tukakesha hapo tukiomba mpaka ile asubuhi. Lakini huduma hiyo wandugu wapendwa, niwaambie ilikuwa kali na kali sana, hata si mchezo, kwa sababu ilikuwa ukisleki unasema mimi na viacha si vifati, lakini ni kupiga magoti na kumuita Mungu akuonekanie, kwa sababu wakati mwingine hata unakosa ufahamu mpaka ile kuwa unataka uondoke hapo mahali umekaa, unashindwa, unaanza kumuita Mungu kwanza, umekauka na kila mahali huwezi kabisa. Kwani tukasema kama ni kurogwa, huyo mchawi alifika wapi sana? Alimshinda Mungu? Hajamshinda Mungu. Kwa hivyo wandugu wapendwa, basi tusiache hiyo. Kimpigia simu Elda ananiambia mimi huko hata nimemalizika kabisa. Kamwambia sasa kama umemalizika basi usishuke, usiende. Anasema ai, mimi hata asubuhi nilikuwa nataka kuviacha lakini nikaona tawavunja mioyo nyinyi. Lakini hii hali ni ngumu, na ukiangalia kweli macho yametuingia ndani, hata ukiweka maji hapa yanasimama. Nikasema wacha tuzidi kumuita Mungu atuonekanie, kwa sababu leo ni yeye, kesho ni sisi. Haya, tukakuwa na kesha yetu hapo mpaka ile asubuhi. Nikatoka hapo nikaambia wenzangu wacheni nirudi basi nikajitayarishe, alafu nirudi sasa tuende huko kwa huyo kijana kwa nyumbani.
Lakini nilipofika nyumbani nikapata bibi ya mtoto wangu ambaye ni mkaza mwanangu ana tumbo la uchungu naye limemwanza. Akaniambia, mam, nimekesha. Sasa nikaanza kujiuliza, nitaenda kwa huduma hii ama nitaenda hii? Zote ni zangu. Hii nilichukua mpaka nimefika mwisho. Hii nayo imeanza nayo. Nikaingia huko ndani nikamwambia sawa nimekusikia. Nilimpata hapo kwa mlango nikamwambia sawa nimekusikia. Nikapita paka kwa room yangu nikaenda kapiga magoti nikaomba Mungu, nikamuita Mungu, nikaomba paka nikamalizia, nikamwambia ningoje hapo. Naje sasa, waenda kwa hiyo huduma? Nikamwambia hapana. Wewe nimekwambia ningoje hapo. Nilikuja tu mbio hiyo mbio polepole mpaka kwa Elda, nikamkaja nikamuelezea, alipomalizia nikamwambia nipe chupa moja ya maji. Saidie, nipe hiyo chupa moja ya maji. Nikachukua hiyo chupa na yeye mwenyewe pia nikamueleza hizo hali, akasema basi wacha tumpeleke tukaangalie venye vitakuwa kule, tukipata sister tutamwachia, alafu sisi turudi mbio tuje tufanye hii nyingine. Lakini tulivyofika nyumbani mimi na huyu Elda sasa tukampatia yale, tukafunga yale maji tukampa akanywa, tukachukua mapikipiki moja kwa moja mpaka Kilifi. Lakini twashukuru Mungu alituonekania, kwa sababu venye tulikuwa tunatarajia kwamba tutamwacha tuondoke. Hali nayo sasa ikazidi kuwa ngumu. Yeye anaumwa kivyake, mimi nami nimebeba, ndio kama ambaye mimi ndio nimebeba ule uchungu wake, sasa nami natapika kivyangu. Huyu naye sasa akashindwa sasa. Tukimpigia pastor anasema mwache huyo, mwache huyo, Chaledi huko, wewe kuja huku. Namwambia sasa utaangalia wewe, kwa sababu mimi hata kusimama nako siwezi, niko na huduma yangu huko. Huyo naye yuko kivyake na huyo msichana wangu. Lakini Mungu ni wa ajabu. Hakukuwa na kitu chochote cha kupinga venye tulikuwa na yale maji tulimpa akanywa, na hata tulienda tukifika hapo pamejaa kweli, kwa sababu wamama hiyo siku ilikuwa siku yao. Na tulipofika hapo, huyo sister alimchukua tayari huyu wetu venye namuona anaanza kuanguka huku akianguka huku, akamchukua tayari moja kwa moja mpaka huko ndani, akienda na Elda. Walipofika huko hata hawakukawia, akapata tayari mtoto wake. Alipata mtoto msichana ambaye ni Chaledi wenu. Sasa kwa hivyo basi mimi sina mengi, ni hayo, lakini ninasema Mungu. Wapendwa, hapa ndani kuna Mungu, si mchezo, kwa sababu hali zenye alizokuwa akiniambia, maanake yeye amepitisha, hata alipitisha miezi yake. Alikuwa ni azaiwa mwezi uliopita, na huo mwezi ulienda kabisa, hasikii chochote, niye na kuugua na kuugua na kuugua. Na yeye nikamwambia, wewe chukua hatua uje huku kanisani kwetu kuna maji, ukipata hayo maji Mungu atakuwa pamoja nao na utasaidika. Lakini haya maji si mchezo, kwa sababu mara ya kwanza